Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Borogist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo inaendelea kumeka ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinonoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa bana all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kuingilia kati sakata la bwana kubwa Diamond na mzee mzima Alikiba. Hii ni baada ya siku ya jana bana ndugu yetu Diamond Platnumz bana kumsifia mzee mzima Alikiba tokea ile siku ya juzi alivyofanya show yake na kujaza huko Toronto. Ifahamike kwamba hivi sasa bana kumekuwa na show ambazo zinaendelea duniani, kwa maana kwamba wasanii wengi sana wa kidunia ambayo wale wenye profile kubwa sana wamekuwa wakishiriki kwenye ili tamasha julikana kwa jina la Afro Nation, na wamekuwa wakienda mataifa mbalimbali kwenda kuparticipate kufanya show, lengo na nia kupeperusha vizuri bendera za nchi zao, kwa maana kwamba wamekuwa wakiwakilisha nchi tofauti tofauti. Mfano Diamond Platnumz bana alikuwa na show huko Ureno, nayo pia ni show hii inajulikana kwa jina la Afro Nation. Kiukweli alifanya poa na watu walimsifia sana. Na siku ya juzi ndugu yetu Alikiba CEO kutoka Kings Music naye pia alikuwa na show huko Toronto bana, naye pia alifanya poa mno kupeperusha vizuri bendera ya nchi yetu ya Tanzania na kuujaza uwanja huko Toronto na watu kumsifia sana mzee mzima Alikiba mpaka kuanza kuzua taharuki kwa mitandao ya kijamii baada ya CEO kutoka Wasafi, hapa namzungumzia mzee mzima Diamond bana, naye pia kutia neno kwenye issue ambayo ameifanya mzee mzima Alikiba na watu kuanza kuzungumza mambo mengi sana baada ya Diamond bana kumsifia Alikiba kwamba amejaza uwanja. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya hizo trending bana, tumeona siku ya leo kupitia ukurasa rasmi wa Twitter ya mwanadada Mange Kimambi bana, ameweka wazi juu hiki ambacho kinaendelea sasa kwa mitandao ya kijamii kumhusu mzee mzima Diamond bana kumsifia bwana mkubwa Alikiba kusema kwamba ni miongoni mwa wasanii wazuri, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya makubwa sana hapa nchini Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni kwamba alipoujaza uwanja wa Toronto ndiye ameendelea kupata jina kubwa sana, kuonekana kwamba kumbe Alikiba bana hata akikaa kimya mashabiki zake bado wanaendelea kumfuatilia kwa sababu kulikuwa kuna kipindi fulani hivi maneno yalikuwa mengi kwa mitandao ya kijamii baada ya CEO kutoka Kings Music mzee mzima Alikiba bana kukaa kimya sana na kuwa busy kuiendesha hii media yake inajulikana kwa jina la Clown Media kwa ajili ya kuleta watangazaji na nini. Mambo yalikuwa mengi, watu wakazungumza kusema kwamba huenda labda Alikiba ameamua kuhamia kwenye masuala ya media, muziki ameupotezea. Sasa kwa hiki ambacho amekifanya siku ya juzi kwenye show yake ya Afro Nation huko Toronto bana, kiukweli mapya ameibuka na kila mtu amempongeza kusema kwamba King ni king tu siku zote, hata akae kimya vipi, atakaporudi kwenye tasnia ya muziki basi mambo ni yale yale. Sasa kwa kauli hizi pamoja na mzee mzima Diamond kumzungumzia bwana mkubwa Alikiba, kiukweli inaonekana kwamba kama vile amepata ujiko mkubwa sana mpaka kufikia hatua bidada Mange Kimambi bwana all the way from Marekani kuanza kuzungumza haya ambayo ameyazungumza kupitia ukurasa wake wa Twitter. Bana, labda nikusogezee tu mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media kwamba kile ambacho amekiandika mwanadada Mange Kimambi huko Twitter baada ya Diamond kumpongeza mzee mzima Alikiba, huenda ikawa labda kwa kupitia ukurasa wa mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo usijali tu kwa hapa Bio Media kukusogezea kile ambacho amekiandika mwanadada Mange Kimambi kumhusu mzee mzima Diamond bana. Kumbuka kwamba Mange Kimambi bwana ni muda mrefu sana alipotea kwa mtandao wa kijamii. Hivi sasa bana amekuwa akirudi kwa kasi kwa kuwazungumzia baadhi ya wasanii mbalimbali, lakini pia amekuwa akirudi kwa kasi kuzungumza baadhi ya mambo mengi ambayo watu wamekuwa wakimzungumzia kwenye mitandao ya kijamii na kufikia hatua ambayo kufikia stage ya watu kuandamana bwana kumtaka bidada Mange Kimambi arudi Tanzania kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anawakosoa sana Watanzania, lakini pia amekuwa akiwadhalilisha viongozi wa nchi yetu ya Tanzania. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikiwachanganya sana baadhi ya watu mpaka kufikia hatua kumtaka mwanadada Mange Kimambi arudi Tanzania. Sasa kwa hiki ambacho ameandika kiukweli kimezua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii juu ya mzee mzima Diamond. Kitu ambacho ameanza kuandika Mange Kimambi ni kwamba Diamond tunakufahamu umejawa na roho mbaya, umejawa na chuki, lakini kwa Alikiba bana hautaweza kwa sababu umetumia nguvu kubwa sana kutaka kumshusha Alikiba kwa muda mrefu, lakini ukweli ni kwamba Alikiba siku zote ataendelea kuwa Alikiba kwa sababu Mungu ambaye anamtumikia Alikiba ndio Mungu ambaye wewe umemkataa kumtumikia. Sasa ni ngumu sana kushindana na Mungu ambaye anamtumikia mwenzio, kwa maana kwamba ni Mungu wa kweli kuliko Mungu huyo ambaye unakuwa ukimtumikia ambaye wa muda mfupi. Kwa hiyo ndio maana siku zote Alikiba anaendelea kuwa bora, huwezi kushindana naye hata siku moja. Kwa hiyo ungemwacha tu kwa hiki ambacho umekuwa ukizungumza, unakizungumza kiusnitch na kwamba tunakufahamu huwa upendi mafanikio ya wenzio, upendi maendeleo ya wenzio, unatamani tu kuonekana kwamba wewe kila siku ni bora, wewe kila siku ndio msanii mkubwa, lakini ukweli ni kwamba hauna ukubwa wowote, unabebwa na machallenge tu ambayo umekuwa ukiyafanya na kuwadanganya watu kwa maisha fake ambayo unafanya, lakini ukweli ni kwamba Alikiba ataendelea kuwa bora siku zote kwa kile ambacho umekuwa kikizungumza tumekisikia, lakini kweli ni kwamba hatujakitilia maanani kwa sababu tumekuzoea kwamba unatamani kuona kwamba wewe ukisimama siku zote wewe peke yako. Kwa hiyo ile show ambayo ulifanya kule Ureno ya kuinunua, ulitaka watu waendelee kukuzungumzia tu wewe kuonekana kwamba ni msanii mkubwa, lakini mwenzio amefanya makubwa bila kununua show yoyote, amefanya makubwa, amejaza uwanja kwa watu ambao wamekuwa wakimfuatilia kwenye vile ambavyo anafanya. Tunampongeza kwa sababu ni msanii mkubwa na amekuwa akifanya poa siku zote kuliko wewe ni mtu ambaye kufake maisha na kutafuta trending kwa vitu ambavyo havina mantiki. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi all the way from Marekani kumchana makavu mzee mzima Diamond kwa hiki ambacho inadaiwa kwamba Diamond bana amemsifia mzee mzima Alikiba baada ya kujaza uwanja wa Toronto. Na ikumbuka kwamba Mange Kimambi bana na mzee mzima Diamond wana beef la muda mrefu sana, amekuwa akizungumziana sana kwa mtandao wa kijamii, na hii ni kutokana na kile ambacho aliweka wazi bidada Mange Kimambi kusema kwamba Diamond hana fadhila kwa sababu kipindi fulani yuko na Wema Sepetu mwaka 2012 alisema kwamba Diamond bwana alishawahi kuandaliwa show na mwanadada Mange Kimambi, lakini mwisho siku kwenye ile show mambo ambayo ameyafanya yalionekana kwamba ni mambo ya udhalilishaji, kumdhalilisha Wema Sepetu, lakini pia kumdhalilisha yeye mwenyewe bidada Mange Kimambi. Ni kitu ambacho alizungumza kwa hisia sana kusema kwamba kwa kitendo ambacho alikifanya kipindi kile Diamond hataweza kumsamehe hata siku moja. Ndio maana kila ambacho anakifanya Diamond ni ngumu sana mwanadada Mange Kimambi kumsupport bwana. Ndio maana hata hiki ambacho amekizungumza kumhusu Alikiba, Mange Kimambi ameamua akizungumza kwa tofauti kuonekana kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii masnitch, wamekuwa wakiwazungumzia watu kwa fadhila, amini kwa sifa ambazo hazitoki moyoni. Amekuwa ni mtu ambaye akizungumza vitu ambavyo kama vile hapendezi navyo. Kwa hiyo hata hii swala la kumsifia Alikiba imekuwa ni uongo mtupu kupitia kauli ya mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani juu ya ndugu yetu Diamond kumsifia mzee mzima Alikiba baada ya kujaza show amini kujaza mashabiki kwenye show yake huko Toronto bwana, kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Unaweza kwamba hiki ambacho amekionyesha Diamond kumsifia mzee mzima Alikiba, unahisi kwamba kweli Diamond amemsifia kutoka moyoni au ni kiunafiki kama anavyozungumza mwanadada Mange Kimambi? Hem, drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba kuna siku Diamond na Alikiba atamaliza tofauti zao na maisha yataendelea, muziki kukuza industry ya muziki wetu Tanzania. Okay, drop ya comment hapo chini, tutapita nayo video ya hope enjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali ambazo kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kuturn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo mpaka tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.